Babun idha ihtalamat almar'a, huu ni mlango pindi atakapoota mwanamke anafanya jimai, ndio ihtilam au kutokwa na manii akiwa usingizini. Anasema hadathana Abdullah ibn Yusuf at-Tinnisi, maarufu huyo, qala akhbarana Malik wa huwa ibn Anas imam, عن هشام بن عروة بن الزبير بن العوام عن أبيه وهو الزبير بن العوام أحد العشرة المبشرين بالجنة، عن زينب بنت أبي سلمة عبد الله بن عبد الأسد المخزومي، mtoto wa Abu Salama ambaye ni Abd al-Asad al-Makhzumi, mtoto wake Zainab rabibu wa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlea kwa sababu alimuoa mama yake ambaye ni Ummu Salama, Ummu al-Mu'minin. An Ummi Salama Ummi al-Mu'minin radiyallahu anha annaha qalat, kwamba yeye Ummu Salama alisema, jaat Ummu Sulaim, alikuja Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ni mama yake Anas, mke wa Abu Talha. Mama yake Anas, Anas bin Malik, mama yake anaitwa Ummu Sulaim. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika Madina, Ummu Sulaim akaenda na mtoto wake Anas, akamkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mtoto wangu mtumie unavyotaka, nikukabidhi. Kwa hiyo Anas akawa ni khadimu wa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mama yake alimpeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili Mtume amtumie. Mume wake ni Abu Talha, na habari zake tushazisoma katika hadithi nyingine ya kufiwa na mtoto. Kwa hiyo Ummu Sulaim alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema jaat Ummu Sulaim imra'atu Abi Talha, alikuja Ummu Sulaim ambaye ni mke wa Abu Talha radiyallahu anhuma, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Faqalat ya Rasul Allah, akasema ewe Mtume wa Allah, inna Allah la yastahi min alhaqi, hakika Allah haoni haya katika haki, halionei haya jambo lolote la haki. Kwa maana ana swali gumu ataka kuuliza. Sasa mimi sioni haya katika jambo hili, nauliza hal ala almar'ati min ghuslin idha hiya ihtalamat, je, italazimu kwa mwanamke kuoga atakapoota anafanya jimai? Mwanamke anapoota afanya jimai, je ataoga? Hal ala almar'ati min ghuslin idha hiya ihtalamat, je italazimu kwa mwanamke kuoga atakapoota afanya jimai? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'am idha ra'at almaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo, atakapoyaona manii. Kama kweli kama ameota akatokwa na manii lazima aoge. Maneno haya ya Ummu Sulaim yanaonyesha ya kwamba katika faida ni kwamba wanawake na wao wanaota wakifanya jimaa, lakini hili linafahamisha ya kwamba ihtilamu nisai qalil, sawa, ihtilamu nisai qalil. Na ndio maana Ummu Salama radhiallahu anha katika hadithi nyingine alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa amezungumza kama kwa mshangao hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, ndio hivyo ndivyo kwamba mwanamke naye anaota anafanya jimai. Fa fima yushbihuha waladuha, basi ni kwa vipi mtoto wake anafanana na mwanamke? Kama mwanamke naye hatoki na manii, inakuwaje mtoto anapozaliwa wakati mwingine afanana na mama yake au kachanganya baina ya baba na mama? Sawa. Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba kuna manii ya mwanamke. Sawa. Kwa hiyo hadithi ilikuja ikalielezea jambo hili. Sema jambo hili linakuwa ni mara chache, na hadithi Ina fawaidi nyingi isiyokuwa hizo, lakini faida kubwa ni kwamba hilo ni jambo lipo, na hadithi ni ushahidi wa kwamba ni wajibu kwa anayeota kuwa anafanya jimai kisha akatokwa na manii, kuwa ni wajibu juu yake kuoga. Lakini kama ameota amefanya jimai na hakutokwa na manii, basi si lazima kuoga, hakuna wajibu wa kuoga mpaka atakapoona idha ra'atil maa. Na mathalan mtu amelala hakumbuki kama kaota, lakini akaona katika nguo yake kuna manii, nguo yake aliyovaa mwenyewe, atafanyaje? Tumesoma kwenye fiqh, durusi za fiqh zilizopita, kwenye semina, katika baadhi ya vitabu tumesoma. Atafanyaje? Ataoga, lazimika kuoga. Lakini mathalan ameyakuta kwenye godoro, kwenye tandiko ambalo la yanamu alayhi ghairuhu, halali katika tandiko hilo isipokuwa yeye peke yake. Ni ya nani? Ya kwake. Kisikumbuki yako, kaoge. Sawa. Kama kuna mwingine sawa. Au katika swala ambayo mtu ana maelezo kidogo, kuna masala ya kurudia swala, lakini tumesoma kwenye minhaji zetu, kwenye mukaddima. Nakumbuka masala gani nitakayosema mpaka kusema mukaddima. Tairudia kila swala ambayo inahtamili ilikuwa baada ya hayo maneno. Pana ibara kidogo pale. Sawa? Haya, turudi kwenye darasa yetu hii. Kwa hiyo inapasa kuoga kwa mtu ambaye ametokwa na manii, awe ni mwanamume au mwanamke. Wallahu a'lam. Naam.